Yeye apatie vijana, wacha mimi niwapatie washemeji.
Okay.
Yeah.
Wacha nisindikize party leader, nimuongezee hapo 100,
Washemeji, washemeji.
Yeah.
ataamua vile anafanya.
Hii iende wapi?
Sasa hii 50 itakuwa kwa wazee na 50 itakuwa kwa mama.
Kwa mama.
Sawa sawa. Sawa.
Aya, nani treasury gawanyie hii pesa.
Haya, party leader.
50 upatie nani?
Party leader, hii ni contribution yangu ya 100 ya matanga.
Hii ina na njia yake.
Haya.
Imeingia kwa nani?
Alafu ya vijana wale mzee, unajua sasa yeye anaangalia wamama na wazee.
Kwa wabunge hii.
Omwami, poleni sana basi. Thank you so much for having us. Thank you boss. Asante.
Haya. Na tafadhali. Nataka Walter, niliambiwa kwa niaba ya familia tupatie vote of thanks, twende tuongeleshe wananchi. Walter.
Party leader, Mheshimiwa Oburu, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa SG Sifuna na Mheshimiwa mbunge wa hapa na wageni wote ambao mmekuja. Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Tuseme party leader, asante sana kwa kufika hapa kwa rafiki yako, kufika kukuja kutupa pole, kuja kusimama na sisi wakati huu mgumu. Tunakushukuru sana, na sababu wewe ulitembea na yeye na ulijua roho yake nzuri, ile ukarimu ambayo umefanya kwa kukuja kutusaidia kwa mazishi ya mzee, tunasema asante sana. Kuja hiyo na viongozi hao wote ambao umetembea nao na yale mambo mazuri ambayo mmeongea kwa mzee, tunajua pahali yako roho yake pia inafurahia, na kama familia, kama jamii nzima, tunajua hiyo inatupa pia sisi ile kutuliza roho zetu. Vile mama alisema, wakati mnakuja mnakaa na sisi, hata roho pia inatulia, na tunajua hiyo upendo ambao mlimpatia mtatupa pia kama familia. Sasa tunasema isikuwe tu leo tutembee hapa, lakini mnakaribishwa siku nyingine mkuje hapa. SG, kuja utembee hapa sana. Na unaona vijana tuko hapa bado tuko young.
Asante. Asante.
Na bwana SG na party leader, nikueleze tu, mimi natafuta kiti ya MP Westlands.
Yeah.
Na mnajua Westlands ni ngome ya nani?
Asante.
Si mnajua ni ngome ya chama.
Yeah.
Sasa unishikilie mkono hapa kidogo kidogo, si hivyo? Asante. Sasa yeah. Thank you so much, party leader. So I think nisiseme mengi but niseme asante sana na Mungu awabariki.
Asante. Party leader, unajua wananchi walijua uko hapa. Niliwaambia utakuwa hapa. Kwa sababu nisingewaambia utakuwa hapa na hii ward, huyu ni ODM, mbunge yako ni ODM, ningepata shida. So wanangoja usemi wako, wasikie neno moja tu watapona. So nitaomba tukitoka hapa tutaenda polepole, we'll take very short time. It's only elected leaders wanaongea. Tutakuwa tuna MCA asema asalamie kidogo.
Tunaenda kusimama kwa jua.
Nilete No, nimekutengeneza hema. Wewe utakuwa kwa hema. I take care of your age. But it's just four people will talk. Alafu tutakuwa tumemaliza. Because I understand vile nilikuwa nimewaambia. Asante. Kwa hivyo mtaturuhusu nitoke na party leader, watu wengine mtapea nafasi pia watu.
Yes. Nataka hiyo nini?
Haya, kama
Kwanza. Toka atoke kwanza. Toka mheshimiwa kwanza. Toka mheshimiwa atoke kwanza. Watu wasitoke kwanza. Chain of command.
Tengenezea.
Naomba wale tuko hapa tafadhali twende pande ya pili. Tafadhali naomba wale tuko hapa twende na pande ya pili ili viongozi wetu wapate nafasi.
Sawa. Nice one.
Asante party leader wetu Oburu Odinga, karibu sana waombolezaji wote wa Lugari. Asante sana Mheshimiwa Nabii Nabwera, asante Mheshimiwa Sifuna, karibu sana, karibu kwa kuja kuomboleza na watu wetu wa Lugari, kiongozi mchapakazi. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa SG. Naomba watu tafadhali tutulie ile nafasi ya pili tafadhali. Naomba tafadhali tusonge pande ile. Tafadhali. Tafadhali tusonge pande hii. Asante sana Mheshimiwa Nabii, karibu sana. Karibu Mheshimiwa. Karibu Mheshimiwa.
Tusalamiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Mubera balamu. Halo? Nataka msonge hapa karibu. Wale mko pale. Lakini msikuje sana. Polisi. Hapo hapo. Security. Tutachukua dakika chache sana. Kwa hivyo msiogope jua. Halo? Hebu tusalamiane kwa hewa nione kama mnanisikia. Sasa tuko na mdosi. Buda ako area. Dadi ako area. Na tuko na kijana wa Nairobi. Mliniambia nisimuite senator, nimuite kijana ya Nairobi. Hao watu waliniambia Mokanda. Hao wangwana waliniambia nisikuite senator, nikuite kijana ya Nairobi. Si hivyo mliniambia? Kijana ya mzee, si ndio? Sasa ninataka tu nimlete kwa sababu ya mzee na muda vile ametupea. MCA atukaribishe. Unajua party leader, this is a special word to me. Huyu kijana tulimleta a few weeks to the election akatushindia kiti na akaenda akakuwa majority whip. So anatukaribisha tu.
Asante sana. Your Excellency the party leader Mheshimiwa Oburu Odinga, Secretary General wa chama kikubwa cha ODM, wana Lugari, wana Lumakanda, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona leo ODM imefanya heshima kubwa sana. Kama tunaona party leader amefika hapa, inamaanisha Jirongo alikuwa anafanya kazi vizuri na watu wengine. Party leader, ninashukuru kama umefika hapa. Secretary General, wewe umekuja hii Lumakanda, hii si mara ya kwanza. Mimi nakuvulia kofia, unatuheshimu kama watu wa Lumakanda na unaheshimu chama cha ODM. Watu wa Lugari, sitakuwa na mengi, kazi yangu ni kukaribisha wageni. Mnapokea wageni? Wale ni wanakubali wageni, mikono juu tafadhali. Wageni karibuni, na tunashukuru kazi mnatufanyia. Mbunge, asante.
Halo Mlembe. Sasa tunaenda haraka sana, tunaenda. Niko na senator rafiki yangu Kajwang'. Kajwang'. Hii watu walikuwa wananiuliza na huyu Kajwang' atakuja kuja siku nyingine. Ati Jirongo amefanya umefika hapa. Si Jirongo alikuwa muungwana? Karibu baba.
Asante sana Mheshimiwa Nabii.
Kwa wale ambao hawajanitambua, mimi kwa majina naitwa Moses Otieno Kajwang'. Mimi ndiye seneta wa eneo la Homa Bay, na mimi pia ndugu yangu aliaga jinsi ndugu yetu tunaimpenda CJ aliaga, ilikuwa ni kifo ya ghafla, na baba Raila Amolo Odinga akanishika mkono akanielekeza. Sasa nimekuwa seneta, sio tamu ya kwanza, sio tamu ya pili, nimekuwa seneta tamu ya tatu, na mimi kule Nairobi mimi ndiye kiboko wa governors. Kama kuna governor na yumba yumba analetwa kwangu, mimi nanyorosha yeye kiboko, sababu Raila alituhimiza kwamba viongozi lazima wanyoroshwe ili wafanye kazi kwa njia inafaa. Leo tumemsindikiza party leader wetu Daktari Senator Oburu Oginga, amekuja kumwomboleza rafiki yake, na nimepata hapa, kumbe Jirongo alikuwa na vijana, alikuwa na vijana. Kuna kijana tumemwona pale, najua anaangalia kiti huko Westlands huko Nairobi, lakini unajua uongozi ukitaka Nairobi lazima unaanza na watu wa nyumbani. Nyinyi watu wa nyumbani mmekubali achukue ile ya Nairobi, anachukua asubuhi ili legacy ya CJ iendelee mbele. Najua kama party leader yuko hapa, jinsi ndugu yake alinishika mkono, jina ya Kajwang' bado inaendelea. Nina hakika kwamba huyu kijana pia atashikwa mkono ili jina ya Jirongo pia iendelee, hiyo bendera iendelee kupepea. Mimi yangu ni machache kwa sababu mdosi wangu yuko hapa. Party leader ni kama papa wa kanisa, kama ile kanisa Katoliki. Kwa hiyo mko na bahati sana kumpata party leader hapa leo, sababu ODM, chama cha ODM ni chama ya Wakenya wote. Nataka niseme hapa Lugari, kuna watu saa zingine wanadhani ODM ni chama ya Wajaluo ama ODM ni chama ya mashemeji ya Western. ODM is a national party. Ukiangalia hapa Kakamega, serikali ni ya chama cha ODM. Enda pale Vihiga, serikali ni ya chama cha ODM. Fika Busia, serikali ni ya chama cha ODM. Panda juu uende Turkana, serikali ni ya chama cha ODM. Ukishuka chini uende Kilifi, serikali ni ya chama cha ODM. Ukienda kule Wajir, kule kwa Waria, serikali ni ya chama cha ODM. So I want to make it very clear that the ODM party is not a regional or a factional party. It is a party for all Kenyans. And when we are discussing the future of the ODM party, it cannot be about the future of a community. Our party leader has made it clear kwamba yeye siyo kiongozi ya wa Samia, kiongozi ya Wanga, kiongozi ya Jaluo, kiongozi ya Kisii. Yeye ni kiongozi ya Wakenya wote. Hata hapa Lugari mmekubali party leader wetu awe ni Oburu Oginga. Sasa sisi kazi yetu ni kumuhimiza na kumchapa guard, kuhakikisha kwamba wale makateli na matapeli ambao wanataka kugeuza ODM iwe chama ya kijiji, tunawashutumu na tunawafukuza, because ODM is a party that bears the hope and aspirations of Kenyans. Mnakubaliana na hiyo maneno? Jambo la pili, ningependa niseme hivi. Hii chama ya ODM tayari tuko na kiongozi, tuko na party leader, tuko na chair, tuko na secretary general na wale viongozi wengine. Lakini katiba ya ODM inasema yule ambaye atatuelekeza kule mbele 2027 ni party leader na delegates wa chama. Mimi nasikia watu wengine hapa wameanza kutembea, wengine wanasema two term, wengine wanasema one term, wengine wanasema no term. Wangojee kwanza party leader tupatie mwelekeo. Mimi ile siku nitasema two term, nitasema two term kama Oburu amesema two term. Lakini sasa bado hajasema. Kwa sababu vile Raila alituacha ili tufanye kazi na hii serikali ili ile shida ya Gen Z tuitatue, na tayari tumewasaidia. Sasa kule mbele 2027 mimi namuhimiza party leader Tembea Kenya nzima vile Raila alitembea Kenya nzima. Kuja hapa Lugari usikie wanasema one term ama wanasema two term ama wanasema no term. Tembea uende Wajir usikie watu wa Wajir wanasema nini. Tembea uende Vanga kule Kwale usikie watu wa Kwale wanasema nini. Baada ya kusikia sauti ya Wakenya, utulete pamoja sisi vijana wako, sisi wafuasi wako, ndio tukue na mwelekeo mwafaka. Lakini kuna watu wengine wanaongea hapa, najua kuna watu wa dhehebu ama kanisa ya Legio Maria kama mimi, na najua kuna wengine hapa wafuasi wa Jehovah Wanyonyi kama huyu Sifuna. Sasa kama wewe ni mfuasi wa Jehovah Wanyonyi, haufai kuzungumzia maneno ya kanisa ya Legio Maria ama maneno ya kanisa ya Katoliki. Iko wenzetu wengine ambao wako kwa vyama vingine, au ndio wanakuja wanatupatia mwelekeo, directives and ultimatum in the ODM party. ODM sisi tuko disciplined, we follow and listen to our party leader. Na party leader, nitarudia tena, ni mmoja anaitwa Daktari Senator Oburu Odinga. Huyo ndiye atatupatia mwelekeo. Mimi namaliza nikisema vijana, vijana hoye, wamama hai. Lakini nimepata wamama ndio watu wa kusema ukweli kwa hii. Mimi nimeona hata ile uchaguzi ya juzi ni wamama ndio walituokoa. Vijana walikuwa na siasa mingi. Hata huko Kasipul ni wamama ndio walituokoa. Sasa wamama, mshike chama na mshike wale viongozi ambao wanapenda chama, wale wanapenda chama mchana na wanapenda chama usiku, sababu kuna wengine wanapenda chama mchana lakini usiku wako kule kwa Jehovah Wanyonyi, wanafanya mambo kwa Jehovah Wanyonyi. Kwa hayo mengi, kwa vijana wa Jirongo, poleni sana. Kwa familia ya Jirongo, poleni sana.
Haya, mnisikize. Muko salama? Unajua niko na wakubwa. Na niko kwa sababu niko na wakubwa na nataka nilete Secretary General ashikilie hapo. Wacha niseme yangu, si ndio? Niseme yangu. Mumenikubalia? Nani walinipigia kura? Walinipigia kura? Na mtanipigia kura tena? Kwa chama gani? Kwa chama gani? Nani alileta ODM hii Lugari? Nani mambo ya ODM hapa Lugari? Nani kusema hii mambo ya ODM? Niwaulize swali. Niwaulize swali. Mtafuata mwelekeo wa mdosi. Akisema left, akisema right, na mimi nakuwa platoon commander. Si ndio? Party leader, tunataka tukushukuru. Secretary General, wewe umekuwa hapa mara mingi. Mumekuja wakati tunalia. Huyu bwana alikuwa mbunge mbele yangu in 2007. Bila ukarabati yangu, he would not have been the MP. Mimi ndio nilikuwa nakalia jikoni yake. Si mnajua hiyo? So we were very good friends. Hawa watu walipokea mwenyekiti wetu Mama Gladys Wanga the day before yesterday. Na deputy party leader wetu Osotsi. Na walikuwa na delegation kubwa. Na nimefurahi kwamba walituagiza wewe na Secretary General mtakuja. Na mmekuja. Walisema ukweli. Na mmekuja kutulia na mmetulia vile Waluhya hulia. Mmetuletea mboga. Unajua hapa party leader tunasema tunalia na hapa tukuli sukuma, Hapa tukuli cabbage. Sasa umeniondolea mzigo mkubwa ya mboga. So tuwapigie makofi.
Sifuna.
Jambo la pili,
Namwera anafanya mambo yako mheshimiwa. Ndio na kuna
jambo la pili,
Nabii anapendwa Lugari.
na Bwera Lugari.
Party leader
Karibu kabisa.
Hii watu wananisukuma sana.
Ongea itoke, chairman, ongea. Ongea. Leo ni leo.
Simba hiyo.
Hey.
Wewe
Uko nini?
Omwana mkabarasi, waambie ukweli.
Toa watu, network inapotea pale. Sukuma watu hapo.
Nabii usiwapembeleze,
Hiyo watu wananisukuma sana.
Ongea itoke leo.
Wananiuliza nabii,
Eh, baba Kakamega.
Secretary General amekuja, party leader amekuja.
Eh, chairman. Eh, chairman.
Kwa nini hawawezi maliza hii fitina ya kura ile ilipigwa ya county chairman? Kwa sababu I want to be in the party.
Yes.
I cannot be laboring and others are earning.
Ukweli mheshimiwa, nabii waambie ukweli.
Ukweli ufanye nini?
Hata Sifuna kuja waambie ukweli.
Jambo la tatu,
Ambia kurikoti wa rikoti wampelekee.
sisi
Wenye wanataka kupeleka wapeleke.
tukiwa kama watu wa Lugari tunakubaliana na mwelekeo wowote chama itatupatia,
Kwa sababu we don't
Ni kweli.
si ndio?
Nakisema hakuna hakuna.
Nyinyi mkiwa huko headquarter mlituita kwa mkutano, na huyu Sifuna alikuwa
Kijana mwepesi Sifuna.
I was one of the last people to be convinced
Mheshimiwa ODM.
kuingia broad based. I was one of the last. I remember that PG. Hiyo PG. Lakini sasa mkatupeleka hapa.
Siwezi amkaka.
Tunaongoja hapa. Mtuambie what next.
Next nini?
Si namna hiyo?
Direction, chairman. Ndio msemaji wa Kakamega.
Halo? Sisi tuko tayari kwenda mbele. Si namna hiyo?
Na tutawajibu.
Nataka niwakaribishe tarehe 30. We will be hosting the whole country kuja kupeleka mwenzetu kwa Mwenyezi Mungu.
Na Sifuna ikuja tutamwimbia wamama mnakuwa na wewe.
Ndio hivyo sawa.
Sifuna, Senator, mkuje
Mtaimbia kwa Sifuna wimbo gani?
Sifuna lazima apatikane hapa.
hapa mnisaidie. Tulete senator, si ndio?
Yes.
Kijana ya Nairobi.
Kijana
Lakini
mwepesi.
Sifuna, unajua hii watu yangu mimi nikikaa nao hivi nimekuja, lazima niwaone.
Sifuna, Sifuna.
So utanisaidia kuona hii watu.
Asante sana Mheshimiwa Nabii.
Tulieni, General Secretary.
Kwa Mheshimiwa Party Leader wetu Mheshimiwa Oburu Odinga, viongozi wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuomboleza na ndugu yetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo, wakaazi wa hapa Lugari, nataka niwasalimie kwa jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena?
Hatujambo.
Hata wale wako huko komiti, nipungie yeye mkono kama unaniona. Mimi ndio Sifuna. Na Mheshimiwa Oburu Odinga, nikiwa nimesimama hapa Lugari, niko kwa wajomba wangu.
Kweli.
Mimi mama yangu vile mnajua ni Msenya kutoka Chebaywa, mahali inaitwa Nambilima.
Chebaywa. Eh.
Sasa Mheshimiwa Oburu, mtu akiwa kwa wajomba wake, that is the safest place Luhyas believe. Hakuna mtu anaweza kuniguza nikiwa kwa wajomba wangu. Jambo ya pili, nabii, ukiona trakta imeingia, unaipea kazi inatoshana na trakta. Sasa hawa watu 200 hata ungepea senator ya Homa Bay afanye hiyo kazi. Senator ya Nairobi baye Oburu.
Si ndio? Elori ya basi nolile mpaka mulile kwa Nairobi. Sasa Mheshimiwa Party Leader, nataka niwatambulishe ndugu zetu wachache ambao wako hapa wanafanya kwenye headquarters ya chama. Mnajua kijana wenu Philip Etale yuko hapa, yeye ni director wa communications wa ODM. Nimeambiwa kuna party officials wa chama cha Mheshimiwa Jirongo wako hapa, wasimame tafadhali.